Alikuwa anakata nafikiri ni mti. Kwa hiyo kuna tawi aliligusa, lile tawi likakatika, nafikiri ndio liligusa nyaya likamuunganisha na yeye.
Mwanaume mmoja alifahamika kwa jina la Saidi Juma mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa jiji la Tanga, amefariki dunia baada ya kupigwa shoti ya umeme wakati akikata mti katika eneo la Amboni, kata ya Central, jijini hapa. Baadhi ya mashuhuda na ndugu marehemu wamesema tukio hilo lilitokea majira ya mchana, muda mfupi baada ya kumalizika kwa swala, ambapo walipokea taarifa kuwa Saidi aliteleza akiwa juu ya mti na kufanya tawi alilokuwa akilikata kugusa nyaya za umeme, hali iliyosababishwa kupigwa na shoti na kufariki dunia.
Wakati tunamaliza swalati dhuhuri, nilipewa taarifa na mwalimu mwenzangu kwamba kuna ajali hapo jirani, kuna mtu alikuwa anakata miti lakini inaonesha akateleza kaning'inia juu. Nikawaita walimu wenzangu tukimbilie eneo la tukio. Kufika tunaona tayari mtu inaonesha dalili zote ameisha kata roho. Kwa hiyo nilichokifanya, hatua ya kwanza nilimpigia mwenyekiti na yeye nadhani alikuwa na swali. Baadaye nikapiga simu fire kwa Fande Mwina, akaniahidi atarespondi kwa muda. Basi ndani ya muda, wakati tunaendelea kushuhudia tukio, wakaja wakafanya huo uokozi kumshusha maiti chini na kuendelea na taratibu nyingine.
Taarifa nilizopokea kutoka kwa mwenzangu, alinipigia simu kwamba Saidi amefariki, lakini nikajaribu kuzifuatilia kwa watu wengine na tukaweza kufika eneo la tukio, lakini bado mwili ambao tunaufuatilia ndio huo hapo uko juu, bado hajaweza kushushwa. Kwa hivyo ni taarifa ambayo imepokelewa tu ndani ya muda ambao sio mrefu sana, lakini mpaka sasa nafikiri jitihada zinaendelea kama inavyoonekana hapa.
Na marehemu anafahamika majina yake ni nani?
Anaitwa Saidi Juma Sechambo.
Umri wake?
Of course ana miaka kama kwenye 25 hivi. Yeah.
Anajishughulisha na
Yeye hasa shughuli zake ni mtu wa kupaua mapaa ya nyumba, ijapokuwa katika kutafuta kuna mengi. Kwa hiyo kama amemkuta hii tukio akiwa anatafuta kwa njia tofauti kidogo.
Na ulivyokuja hapa labda mliambiwa sababu hasa ni nini iliyomfanya apande
Kwa taarifa ambayo nilipata ni kwamba yeye alikuwa anakata nafikiri ni mti. Kwa hiyo kuna tawi aliligusa, lile tawi likakatika, nafikiri ndio liligusa nyaya likamuunganisha na yeye. Hiyo ni kwa ufupi ambavyo nilipata taarifa hii.
Majina yake ambayo ni
Mimi ni Omari Chambo ambaye marehemu ni dadake, ni mpangaji wangu hapo nyumbani Magaoni A, ukuta wa Mchina. Mimi nimetoka zangu kazini, ninafika pale kwenda kula chakula kidogo, nikamwambia mke wangu acha nikaswali kidogo. Akasema a, usiende kuswali. Vipi? Asema Mama Haula kazimia hapa ndani. Mama Haula vipi? Mama Haula ndio mpangaji wangu ambaye mdogo wake ndio huyu marehemu hapa. Basi akawa amemlalia mke wangu, mama Ayubu nakufa, mama Ayubu nakufa. Nikamwambia Mama Haula kuna shida gani? Kwa nikasema, asema usiende kuswali, subiri kwanza. Vipi? Asema Saidi amefariki. Basi Saidi huyu mdogo wako? Asema eh. Nikapigia mwanangu simu aletee pikipiki mara moja, ndio tukaje kwenye tukio hapa. Tunakuja hapa, Mama Haula hajiwezi, ameshikiliwa na wanawake wenzake huko ndani. Mama Haula pole, ndio kama unavyoona pale msiba, maiti iko juu.
Nini ambacho uliambiwa mwanzo, taarifa ya mwanzo?
Taarifa niliomba mimi kwamba vile nilirudi kazini tu nikaambiwa Saidi amefariki. Saidi amenaswa na umeme. Saidi kanaswa na umeme, kwa hiyo yuko juu ya tawi yuko, twendeni. Nikamwambia mwanangu twende tukaone. Nikaja na Mahaula ambaye ni dada yake marehemu. Tunakuja hapa kweli. Kwanza nikapiga simu yake, maana namba yake marehemu ninayo mimi. Ni fundi wetu pale nyumbani pia, atengeza milango, bati, apaua vizuri tu. Basi nikamwambia hebu Mama Haula twende hapo kwenye hapo tukaangalie basi. Kuja hapa Mama Haula akaanguka tu basi kwa majiwezi. Mwenzake sasa amechukua simu yake, ndio tunawasiliana naye kwenye simu yake ya marehemu. Anadai kwamba sisi tulikuwa tunafanya kazi ya kukata miti, miti minne, huu hapa ni watano. Huu watano ni wa mwisho na umemkuta umauti.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa mtaa wa Amboni Bi Mwanaisha Ramadhani amesema alipata taarifa kutoka kwa mwalimu wa shule aliyeshuhudia tukio hilo. Pia ametoa wito kwa wananchi kuhakikisha wanashirikisha serikali ya mtaa pamoja na TANESCO wanapokusudia kukata miti iliyopo karibu na nyaya za umeme ili kuepusha ajali zinazoweza kugharimu maisha yao.
Na mkuu wa visina, lakini kwa bahati mbaya nilikuwa na swali. Baada ya kutoka kuswali, nilichukua simu nikapigiwa na mjumbe wangu, anipigia akaniambia, mwenyekiti, kuna tukio limetokea maeneo ya Nyinda. Basi nikachukua pikipiki nikaja.
Kwa hakika nimekuja kweli, nimekuta tukio, kuna mtu amening'inia juu ya mti, na shida kwamba alikuwa anakata miti. Na mara nyingi tunatoa sana wito kwa wananchi kwamba tunapotakiwa kukata miti tutoe taarifa. Endapo kama wangeweza kutoa taarifa, ingepitia kwa mwenyekiti, kwa mtendaji, ina maana tungeweza kujua kwamba hapa pana shida. Kusingewezekana kukata mtu binafsi, ina maana tungeweza kuita TANESCO. Ushauri wangu wananchi tuwe tusipende kufanya maamuzi ya kufanya wenyewe, tuende sehemu husika ili tuweze kupata kitu ambacho kinaweza kitatustahili.